Mungu akanipa msitiri.
Unaambiwa alidhani ameniadhiri, alidhani amenikomoa, Mungu akanipa mstiri, alonipoza nikapoa. Jamani, mzigo unakwenda kwa jina la Mwambieni kutoka kwake Zuchu, malkia huyu kutoka rekolebo ya Wasafi. Anafanya vizuri sana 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 tena sana. Najua watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu kuona video ya ngoma hii na hatimaye leo hii Zuchu kaiachia rasmi kama alivyotujuza hapo jana kwamba ataitoa leo hii majira ya saa 6, kumradhi, majira ya saa 4 za asubuhi. Video ni kali kweli kweli. Kitu ambacho kimenikosha zaidi ni ubunifu, creativity ambayo imetumika humo ndani katika video. Hanscana ameua sana humo ndani. Ni mwongozaji wa muda mrefu, ana uzoefu mkubwa na naweza kusema ameitendea haki video. Unajua watu wengi walitegemea pengine Zuchu atachukua wale modo ma handsome handsome nini, alafu video iwe video fulani hivi serious, lakini haijawa hivyo. Ameiweka kikomedy zaidi, amewachukua wale macomedian ambaye ni Jaymond pamoja na Uswege ndo waliotumika humo ndani na wamefanya vizuri sana sana tena sana. Jaymond ndo mtu ambaye alikuwa anaimbiwa humo ndani kwamba tumwambie mali yake ishaliwa na vitu vingine kama hivyo. Alafu Uswege ndo boyfriend mpya ambaye Zuchu alikuwa naye. Sasa ni vichekesho humo ndani. Mwanzo kabisa nimependa pale ambapo sijui ilikuwa ni kama mkutano Zuchu ameita ili kumtambulisha mpenzi wake mpya, I don't know. So Zuchu akaitwa na mpenzi wake mpya, sasa waende wakajitambulishe mbele ya watu wa umati ambao walikuwa wamekusanyika pale. Walivyoenda pale na Jaymond pia alikuwepo katika ule umati, alafu ndo ex wa Zuchu na ndo alikuwa anaambiwa hayo maneno kwamba mali yake ishaliwa na vitu vingine kama hivyo. So nimependa sana idea, inachekesha sana. Video unaweza ukaitazama usichoke, ukaitazama sasa hivi, baadaye, baadaye na baadaye tena, kesho, kesho kutwa na kesho kutwa tena, na usichoke. So nimependa sana ubunifu uliotumika humo ndani, ni mkubwa kweli kweli. Ukiachilia mbali dressing codes pia zimekaa mahala pake, lakini pia mtu wa location ametisha. So Zuchu akapanda pale na mpenzi wake huyo mpya ambaye ni Uswege, wakaanza kumchamba Jaymond. Na nilipenda pale ambapo baadhi ya wadada wakawa wanamsuta kwamba mwambieni mwambieni mali yake ishaliwa, alafu wadada wanamzomea Jaymond. Jaymond akatoka pale kwa hasira akataka kuharibu shughuli. Verse ya pili, Zuchu na mpenzi wake Uswege wako club. Jaymond anaingia mule ndani, mara anawakuta tena, wewe usiombe kutokee, mara anawakuta tena wanakula mishikaki pale na vitu vingine kama hivyo. Sasa Jaymond ili kuonyesha umwamba kwa ex wake akaamua kuagiza pombe nyingi, pombe nyingi kweli kweli, alafu akawa anasikilizia au anawachungulia au anawapiga jicho la upande upande Zuchu ambaye ni mpenzi wake pamoja na mpenzi wa, ni ex wake tunaweza kusema hivyo, pamoja na Uswege ambaye ni mpenzi mpya wa Zuchu. Baadaye anashangaa hawaoni, wameenda wapi? Akajua hapa mali yake ishaliwa hapo kweli. Kwa hiyo akajua kabisa hapa wameenda kuna nilio. Akaamua kutoka kuwatafuta, akawakuta mahali wanapenzika. Bado wivu ukawa kama wote. Ulishawahi kuachana na mpenzi wako still ukawa na wivu naye, alafu akawa na boyfriend mpya, alafu ndo hivyo tena hataki kurudisha majeshi. Ndo kitu ambacho kimetokea kwa Jaymond kwenye ngoma hiyo ya Mwambieni ya kwake Zuchu. So nimependa sana idea, ni nzuri sana. Mtu ambaye ametengeneza story ya hii video na ambaye aliomba video hivi, basi hongera sana kwake, amefanya kazi kubwa kweli kweli, na imani hata wewe pia umeipenda video ya ngoma hiyo. Track inaitwa Mwambieni kutoka kwake Zuchu. Video imetoka rasmi leo hii. Kama tayari umekwisha itazama, niachie maoni yako hapo chini, unaionaje video ya ngoma hiyo? Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.